Mwanaume umeoa miaka 6, boom, kaswende. Na wewe unajua hujawahi cheat. Hata kama ulicheat once, unajua ulikuwa safe juu ulitumia protection. Kasyphilis kamekuja, mumetibiwa. Obvious bibi atasema ah, hizi zinatokanga kwa choo. Kila mtu anasemanga hata syphilis hutoka kwa choo. Kidogo kidogo simu yake ikiwa kwa meza, unaona ka message kamepop hapo juu. "Babe, uko sure si bwanako alileta? Mi usiniwekelee." Unasikia ka spirit kanakwambia fungua hizo message, unaangalia. Alikaa akimuaccuse. "Bwanangu ni fala, anjachanuka, achezangi nje, naonanga simu yake. Kwa hivyo ni wewe ulinipea syphilis." Kama mwanaume utadeal aje na hiyo issue? Nataka mniandikie kwa comment kwa sababu hii ni shit inakuwa ikisumbua watu. Once mumepeana ka syphilis huwa mnadeal aje na hiyo issue? Kwa sababu kama ni mwanamke amepata, mwanamke ananga shughuli, anasemanga ni choo, infection imetoka kwa choo. But once mwanaume amepata ka syphilis, anaanzanga kuimagine na sijacheza, ah, ama ni huyu sasa. Unaanzanga kuimagine. Nataka muelewe venye namaanisha. Mwanaume akipata, mkipata infection na mwanaume hajawahi toka nje, anastahili kwanza akuaccuse. Ukiona kama mwanaume umepata ka syphilis na akaja kuaccuse, unajua kwa kama mwanaume maybe kanajua kamemess. Lakini mwanamke unajua akipata, anajuanga most of the time, anajuanga ni choo. Nataka muniandikie, hii ni kitu imekuwa ikitrend na watu wanashangaa, wanashindwa watadeal aje. Imagine mwanaume hujawahi cheat na kabibi kameleta kaswende na uko na proof. Ushaona walikuwa wanapiga mechi na mtu bila protection. Utamsamehe ama utafanya aje? Unaweza forgive mtu mwenye amekopea kaswende? Wanawake najua wanaweza forgive akisema iko kwa choo. But mwanaume once uko na proof we kabimbi ndio kameleta. Nataka muniandikie kwa comment. Wanaume boy town, hebu muniandikie kama kabimbi kamekuletea kaswende unaweza ka forgive. Hebu muniandikie kwa comment tusaidie boy town, kwa sababu hii kitu imekuwa serious na watu huwa wana ignore. Unajua niliwaambia hapo awali, once mumepata syphilis, syphilis hakuna venye utatoa kwa choo. Syphilis inakuanga sexually transmitted. So once mumepeana, mnastahili mkae chini, hata muanze kutumia protection. Mkae chini mjue nani alileta hii kaswende. La sivyo muendelee kutumia protection. Hakunanga maturity ya kusema ati since tumeoana hatuwezi tumia protection. As long as mumepeana kaswende, mnastahili mkae chini mjue imetoka wapi. Hii mambo ya kuwekelea choo iishe. So niandikieni kwa comment, once umejua kabibi kako ndio kameleta syphilis, unaweza ka forgive na life iendelee ama utafanya nini kwa comments.